Kia tambo za Hashim Ibwe anasema kwamba mastrika wenu wajiandae, lakini pia goalkeeper wenu avae gloves tatu.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kwanza striker za Azam zishakutana na beki kubwa ipi? Unapomzungumzia Ateba, ametoka ligi ya Algeria, ligi namba 4 barani Afrika. Timu tuliocheza nayo ni kubwa, tumekutana, fuadi yangu imekutana mabeki wakubwa na ameweza kuhimili vishindo, ameingiza chuma ngapi? Chuma 4. Moja likakataliwa la wazi, mpaka Rais Musepe amefanya nini? Amefanya kuiomba radhi Simba kwamba Lazimeni ni binadamu, na Lazimeni ameomba radhi pale pale uwanja wa Taifa, katomba radhi mashabiki, kaomba radhi. Kwa hiyo unaposema una fuadi, ulikutana na mabeki gani? Wewe umekutana na mabeki wa APR, umeshindwa kufua dafu, umeshindwa kupata hata goli, umepata goli la penalti. Simba amekutana, fuadi yake amekutana na APR, APR amechezea chuma 2. Simba amecheza na timu bora, miongoni mwa timu bora barani Afrika, ambao washacheza mpaka nusu finali misimu miwili iliyokwisha ya kombe hili la shirikisho El Hilal Tripoli, alafu wamewapiga chuma 4. Sasa wewe unasema fuadi yako ifanishe na fuadi ya Simba? Umeelewa? Beki yako imekutana na fuadi gani mpaka waisifie tumecheza mechi nne hatujaruhusu goli? Alafu hii Simba msimu wa mwaka jana ulicheza nayo mechi ya mwisho. Tena timu yenyewe kina Chasambi, kina Barua bado anajitafuta, kina Karabaka. Umechezea chuma 3-0. Maneno haya haya aliongea. Na Simba ni materialist timu. I'm already told you. Umeelewa? Kwamba Simba ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Kwa hiyo tomorrow we going to prove the wrongs of what? Of Ally Kamwe talks. Hashimu Ibwe talks. Wote hawa wanaongea hayo hayo. Kwamba Simba mpaka sasa hivi hajapata kipimo. Yaani mpaka ule Hilal Tripoli bado sio kipimo cha Simba. Kipimo ni kipi? Sasa ndo tunakutana naye tutamuonyesha, wasije wakabadilisha maneno.
Na anasema ili mjue mna timu bora mpaka mtakapokutana nao ndo mtajua ubora wenu au vipi.
Siku zote unajua mwali akitaka kuolewa hatakiwi aonyeshwe maumbile ya mwanaume wake. Anaweza akagaili ndoa. Sasa huyu anaenda kukutana na shughuli kitandani. Labda tutumie msemo wa Kizaramu.
Huyu basi.
Huyu mtwanzi huyu anayetaka kufungishwa ndoa hatakiwi aonyeshwe maumbile ya mwanaume, anaweza akaiacha ndoa. Anatakiwa kula baada ya ndoa sasa ndio anatakiwa sasa, bwana ndo leo shughuli yetu, ndo leo ndo Azam kitakachomkuta. Kwa hiyo huyu ni mwali wa Kizaramu wetu, wala usiwe na tabu naye. Ataenda kukutana na shughuli. Si hawaamini kwamba bwana Simba ni bora. Pamoja na mifano yote tunaomtolea, umekutana na APR akakupiga. Amecheza na JKT Tanzania Azam, mbona mifano shatoa mingi? Kakutana na APR. Simba kakutana na APR akasema APR mbovu. Yeye kakutana na APR, kamtoa kwenye mashindano 2-2 akamfunga. Kakutana na JKT Tanzania.
Ambaye Simba mlifunga kwenye mechi.
Umeelewa? Yeye akafanywa nini? Akatoka na sare 0-0. Simba amekutana naye amemtia 2-0. Yaani bado uamini kwamba Simba bora. Unajua vinachekesha. Ingawa kitaalamu mpira huwezi ukasema huyu kacheza na huyu kacheza, ila kwa takwimu ndio zinaonyesha hivyo. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, Azam kesho anaenda kukutana na kifo chake.
Kifo.
Yaani ametoka kaukimbia uwanja wake. Wewe ukitaka kujua kwamba huyu anajua anaenda kufanywa nini kule na atafanywa nini hii mechi. Kakataa aibu ya kufungwa pale pale kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kaamua ahamishe ugenini. Umeelewa eh? Ni sawa sana mwanamke mwenye watoto wa kufikia anapopata mwanaume mwingine hawezi kumpeleka mwanaume pale nyumbani, anaogopa watoto wake. Ndio alichofanya Azam. Kwa katuhamisha nyumbani kwake ili tukakutana naye sehemu nyingine. Tunaenda kumshughulikia Zanzibar. Yaani hapa hichi ni chungu cha moto Benjamin Mkapa. Kule ni chungu cha moto namba 2. Na huko huko mwaka jana tulikutana naye kwenye fainali ya kombe la Muungano, tulimfanyaje? Ndio hiyo Simba wanaosema mbovu. Kule kule wazee kina Saido kina nani, tumewafunga ngapi? 1-0, tukachukua na kikombe. Tukaja naye kwenye ligi tukageuza naye tukamtia chuma 3 hapo. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa na Azam. Azam mimi mwembo wangu wa uani. Yaani muda wote nikisikia njaa naenda na chuma, nafanya nini? Nakula. Mke wangu akisikia matemate amemjaa, anachuma, anachukua chumvi, anakata, anakula. Kwa hiyo mimi Azam ni mwembo wangu wa uani. Na nakwambia kesho utaona, utashuhudia. Kesho ndo, yani kesho we going to prove kwamba Simba ni timu bora na Fadlu ni mwalimu bora na uongozi wa Simba ni uongozi bora.
Kesho na mashabiki wa Simba ni mashabiki bora. Kesho tunaenda kuprove vitu vinne kwa sababu sisi ni materialist team. Sisi sio maidealist, hatuishi kwa imani. Wale wanaishi kwa imani ndio wale waliokuwa Mbeya huko si wapi huko Ken Gold. Wale wanaishi kwa imani, waliondoka na imani wanaenda kushinda goli 5. Kila mshabiki wa Yanga ukimuuliza anakuambia tunaenda kumpitisha 5. Lakini material kigoli kimoja tena kwa shida, kwa dhulma.
Na wamekunywa supu bwana.
Umeelewa eh?
Wamepiga supu Mbeya leo.
Kwa hiyo hiyo supu ni kawaida yao, wasu maziwa makafara. Kwa hiyo makafara ni ya kwao. Sisi hatudili na makafara. Ile ni makafara. Wewe ushawahi kuona nyama ya kafara inachomwa? Nyama ya kafara lazima itiwe kwenye maji ichemshwe. Ndio maana wanapika supu. Kwa nini wasichome? Nyama ya kafara ichomwe, ukiichoma maana yake ile kafara limekufa. Kwa hiyo sisi hatufanyi makafara, si watu wazee wa nyama choma, ugali nyama choma. Hata tawile kwetu tukitaka kwenda kwenye mechi tunachoma nyama, tunafanya nini? Tunaondoka.
Bwana, mmecheza mechi mbili lakini pia Young Africans amecheza mechi mbili. Tofauti ya magoli, mna magoli goal difference 7, wao wana goal difference 3. Taswira gani mnaiona msimu huu nafasi ya kwanza?
Msimu ndio maana nikakwambia unatakiwa mechi yako ukikutana na mtu mchape kweli kweli. Ndio maana Simba hatuna utani. Ndio maana tukakwambia mwaka huu ubaya ubwela. Ubaya ubwela ndio ule. Kwa sababu tunajua mengi tutayaona kwenye ligi hii. Cha kufanya sisi tushinde mechi zetu tena kwa idadi kubwa ya magoli. Tunaweza wote tukashinda, afu magoli yakiwa machache wao wanaweza wakatufanyia wakatuzidi. Kwa hiyo tunachokifanya, wao wana force lazima washinde mechi. Sisi tunacheza tunashinda mechi. Tunashinda kwa uwezo wetu. Kwa hiyo lazima tushinde kuanzia goli nyingi. Sasa yeye kama kuforce aforce ashinde goli nyingi, hawezi. Mechi ya kwanza na Kagera alitakiwa amtie chuma nyingi, ameshindwa. Amekosa magoli chungu mzima. Mechi ya pili ya leo, umeelewa, mpaka goli anaenda kushinda beki Baka ndo anaenda kushinda nini, anaenda kufunga goli. Kwa hiyo forward yao uwezo wa sasa hivi haina. Walikuwa wanapiga kelele Mkwala afunge, Mkwala afunge. Dube mpaka sasa hivi ana goli ngapi kwenye ligi? Dube ana goli kwenye ligi? Hana goli, si ndio? Si ndio forward wao wamemsajili kwa milioni 700 wanadai. Mpaka leo ana goli, lakini walikuwa wanamzungumzia Mkwala ambaye tayari ana goli. Unamzungumzia Ateba tayari kimataifa kashafanya yake. Kwa kesho anaanza kufungua tena akaunti Ateba, anaanza tena akaunti ya ligi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, Simba tuna timu bora msimu huu.
Kabisa nataka tumalize na hili hapa. Kitendo ambacho amefanya Simba Sports Club siku ya jana kwenye Media Day. Kama shabiki wa Simba umefurahia nacho? Mashabiki amini wachezaji wa Simba lakini viongozi kuzungumza na waandishi wa habari.
Ile ndio taratibu za uongozi. Yaani utawala bora haukwepi maiki, utawala bora haukwepi maoni ya wanachama na haukwepi vile vile kuwapa nini? Kuwapa hamasa wanachama wao au kuongea nao. Kwa hiyo ile ndio uongozi unatakiwa vile. Na hivi vitu wewe ukitaka kujua kwamba Simba tumerudi kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Na utawala umerejea, umekuwa utawala bora. Hichi kitu kilifanyika misimu mitatu nyuma. Umeelewa eh? Kwa hiyo msimu huu tuna jambo letu, ndio maana ukaambia ubaya ubwela. Umeelewa? Ubaya na kumkoma nyani, mwenyekiti wangu ameshasema mzee Mangu, kumkoma nyani giladi. Ukitaka kumua nyani usimwangalie usoni. Kwa mujibu wa mwenyekiti wangu mpendwa Profesa Jemedari Mangungu.
Jemedari tena.
Jemedari wa vita.
Kuna vitu havizungumzwi sana, lakini inapotokea tatizo huwa vinazungumzwa kwa ukubwa sana. Viongozi wanapokuwa mbali na timu huwa mnapiga kelele. Sasa hivi bwana, nilishuhudia Al Ahli Tripoli kule mmeenda Libya na Zanzibar pia bwana, nimeona timu nzima viongozi imetua pale.
Sio maana ukaambia ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Umeelewa eh? Na hata mechi ya juzi umeona pale Mangungu katoka ndo mtu wa kwanza kuhojiwa mpaka tukaheshimu mic. Ngoja kwanza mwenyekiti afanye nini? Protocol. Kaongea mwenyekiti kamaliza ndo na sisi tukaanza kuongea. Yaani ile ndo uongozi unatakiwa vile, tembea na timu yako. Si siku moja siku mbili ndani ya wiki. Tembea na timu yako. Kiongozi unapokuwa juu, mchezaji wako kwanza anajua pale kuna viongozi wangu, ndo anaonilipa mshahara. Commitment inakuwa hali ya juu. Kiongozi anapokuwa hayupo mchezaji hata kwani paka akiwepo panya huwa anatawala kwenye nyumba. Paka akiwa hakuna panya si anafanya anavyotaka. Ndo wachezaji walivyo.
Kile kitendo ambacho tumeona pia viongozi wa Simba na wachezaji wameingia Ikulu ya Zanzibar, kinaweza kawa kina hamasa yote kwa wachezaji, kawaongezea kitu fulani.
Lazima. Umeelewa? Neno la rais. Umeiona ile hela mama ile milioni 5. Milioni 5 ile ukigawanya kwa wachezaji ni hela ndogo sana. Lakini ina thamani kubwa. Yaani kuliko mchezaji umpe milioni 2. Alafu ukampa mgao wake ukampa 100,000. Ile hela mchezaji anaitia kwenye bahasha, anajua ile hela imetoka kwa Mama Samia, imetoka kwa rais. Anaweza asitumie akaiweka kama memorandum.
Na neno la rais siku zote linakuwa chachu kwenye commitment kutoka kwa wachezaji. Na mbaya zaidi wameitwa na rais wa nini wa Zanzibar na wamemkabidhi jezi. Kwa ile ni hamasa kwa wachezaji wa Simba kuelekea kimataifa na hata kwenye ligi katika kuipambania nini timu yao. Na uzuri wa viongozi wetu wa nchi hawaji kwenye mapenzi yao. Kila kiongozi ana mapenzi yake. So, wewe unajua Rais Mwinyi ni nani?
Ni nani?
Mnyama pori yule.
Bwana Jibisa, nataka tumalize na hili hapa. Captain Mohamed Hussein. Lakini pia before Mohamed Hussein alikuwa ni John Raphael Bocco, alikuwa na mafanikio makubwa. Unamuona captain wako Mohamed Hussein akipata mafanikio msimu huu na kuendelea?
Mohamed Hussein mimi sina shaka naye. Tangu nianze kumjua Mohamed Hussein sijamuona anacheza chini ya kiwango. Kuna kipindi alikuja Asante Kwasi aliumia Mohamed Hussein, alitumika msimu mmoja vibaya mno. Alicheza mechi zote za ligi. Msimu uliofuata akaja akaumia, ndo akachukuliwa Asante Kwasi. Ndo kidogo alikaa bench. Lakini kuanzia hapo sijawahi kumuona Mohamed Hussein awe majeruhi au anawekwa bench, sijawahi kuona. Kile ni chuma cha pua, chuma cha mkoloni. Genius machine, German type.
Chuma cha Mjerumani kile.
Chuma cha Mjerumani. Yule ana hatari. Umeelewa? Kwa mimi namuona yuko kwenye mafanikio, yuko kwenye higher peak mpaka sasa hivi na ataendelea kutunza nini? Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina shaka na Mohamed Hussein.
Maliza neno kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo dhidi ya Azam Football Club.
Tujitokeze kwa wingi twende tukaisupport timu yetu. Hicho ndo kikubwa, kwa sababu mimi ninachofahamu sawa, together is one. Umeelewa bwana? Umoja ni nini? Ni nguvu, utengano ni dhaifu. Na succession, sawa, succession never come in silver plate. Mafanikio siku zote hayaji katika sahani ya nini? Yenye kung'aa. Kwa hiyo lazima tutakutana na vitu vingi kama hivyo. Umeona mwenzetu leo mechi sare amepewa ushindi. Sisi tuachane na huko, sisi tushinde mechi zetu, tucheze mechi kihalali. Kwa sababu sisi ndo mababa wa mpira. Kwa hiyo baba siku zote huwa akila anambakishia mtoto. Sio unakomba afu mtoto anakuwa anabakia na njaa. Kwa hiyo sisi ni mababa wa mpira wa nchi hii. Sisi hatuwezi kufanya vitendo vichafu kama vile. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni utekelezaji wa nini? Wa principles za mpira zinatakaje. Umeelewa? Yaani hicho ndo kikubwa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.